Kwanza nawashukuru, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa wote, na vile vile ningependa kushukuru kampuni ya Asas, Benslum, alikadhalika Ocean Silence, Silent Ocean. Kwa sababu foundation yetu ya Samakiba imekuwa kama yatima before. Tulianza kwa sababu tuna moyo, tuna mapenzi, tuna nia, mimi na Samatta, lakini wao kwa jicho lao la tatu waliweza kuona na kujitokeza kwa haraka since tumeanza na kuwa na sisi, hicho kitu ambacho kimetupa moyo mpaka sasa hivi na nguvu ya kuweza kuendelea, lakini hatujaishia hapo. Tunawakaribisha wengine ambao wanaona jamii ni muhimu sana, umuhimu wa jamii, umuhimu wa kurudisha kwa jamii, na kama kuna makampuni na imani kuna makampuni yako mengi sana ambayo yanajihusisha na shughuli za jamii. Kuna mabenki, taasisi mbalimbali, vyombo vya mawasiliano, makampuni ya mawasiliano, products mbalimbali, zote zinashughulika, zinafanya biashara zao, lakini zinategemea jamii. Jamii ndio sisi. Jamii ni watu ambao wanao support kila kitu, wanaowezesha kwamba kampuni ipanuke, iweze kupata maendeleo, wanao vile vile wanawezesha ambayo kampuni iweze kushuka katika kimaendeleo, kibiashara. Kwa hivyo tunapokuwa tunadili na mambo ya jamii, naomba tujihusishe na vitu vya jamii. Though kila mtu ana foundation yake, lakini ni vizuri na tunawakaribisha kusapotiana ni vizuri sana, na pia tunawakaribisha kwa sababu Samakiba tumekuja na idea nyingi sana za ubunifu ambazo kama mnavyoona kila mwaka kutakuwa na changes, na lengo ni kuleta tu tofauti na pia kuwafurahisha watu, kuwasaidia watu na watu waone jinsi gani tuna furaha, tuna nia ya kufanya jambo hili. Tuli struggle before. Mara ya kwanza ilikuwa ni shida kwetu. Tulikuwa tunapata watu madesigner na nini wa kuweza kututengenezea jezi. Wengine walikuwa wanafanya kwa nani, kwa kutumia maslahi yao, wengine walikuwa wanafanya, lakini kwa mwaka jana Silent Ocean waliweza kutuokoa kipindi cha mwisho kabisa. Silent Ocean waliweza kutuokoa kipindi cha mwisho kabisa, wakasema bwana, sisi tutaprovidea jersey, na zilikuwa nzuri sana, zina quality. Kwa hivyo kitendo kilichotokea mwaka jana kilitushtua sisi sote, ndio maana tukaweza kama kuna hiyo idea ya kusema lazima tupate mtu ambaye anaweza kufanya hii shughuli. Hatuwezi kufanya kazi kama ilivyokuwa imetokea mwaka jana. Kwa this time tumempata mshindi Vunja Bei ambaye kama alivyokuja hapa akajielezea. Tunamshukuru sana kwa hilo na tunampongeza kwa ushindi, na imani kwamba kazi itafanyika vizuri na chochote ambacho utakuwa umefanya, umenunua, utakuwa hujapoteza, utakuwa kama umetoa. Kutokana na hiyo pesa pia itaingia katika charity ambayo tunaifanya sisi ili kuweza kusaidia wasiojiweza na watu wenye uhitaji. Labda nigusie kitu kingine, labda kwa jinsi gani na maendeleo ambayo tunayaona before na sasa hivi. Mara ya kwanza kama nilivyosema, tunafanya kwa mapenzi, tunapenda na tuna nia. Sisi ni public figure, mimi na Mbwana Samatta ni public figure. Kwa hivyo tumeona kuna umuhimu sana, na kuna yani tija encourage wengine, kwa encourage wengine waweze kufanya jambo la msingi. Tuna imani kwamba hili ni jambo la msingi, na mimi naona na kila mtu nadhani anaona ni jambo la msingi. Kama ni public figure lazima uwe mfano wa kuigwa, kufanya vitu ambavyo jamii yako ambayo inakusupport siku zote na imekufanya hapo ulipofika. Lazima ufanye kitu cha msingi na cha maana kiweze kuwasaidia au kilete mwangaza katika jamii. Ili tulivyoliona mwanzo kabisa, mimi na Mbwana Samatta tukasema Hatuna haja ya ku give up, kwa sababu tuliamua kwanza kujaribu kufanya. Tulipata watu wapenzi wa mpira, wapenzi wetu, wapenzi wa muziki, wapenzi wa burudani, lakini walikuwa wachache sana kwa mara ya kwanza. Namaanisha season 1. Season 2 kidogo walichokiona kilichotokea kwa season ya kwanza, watu walienda kutangaza na kuspread habari, kuelezea kwamba ilikuwa vizuri, watu walienjoy na nini. Kwa hivyo waliokosa walinungunika na walisikitika sana. Waliona kwamba labda tunafanya tu mchezo mchezo. Of course we did it for fun, lakini tulitaka kufanya kuonyesha na kujua kwamba watu kwamba sisi tuna nia ya kufanya jambo fulani. Kwa hivyo nyinyi waandishi wa habari, wananchi, wapenzi wa burudani, wapenzi wa muziki, wapenzi wenye mioyo ya kutoa, kwa sababu kutoa ni moyo, mnaweza mkawezesha foundation ya SAMAKIBA kufika mbali kutokana na nyinyi na mapenzi yenu ya uwepo wenu na mchango wenu na kazi yenu na kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika, basi tutafika sehemu ambayo tunahitaji, kwa sababu lengo ni kusaidia kwa wale wanaohitaji. Tulichokipata mara ya kwanza katika season ya kwanza kiukweli hakikuwa kingi, hakikuwa cha kutosha, hakikuwa katika target yetu, lakini kwa sababu tuna nia, Mbwana alijitolea kwake na mimi nikajitolea kwangu, pamoja na kamati yetu, viongozi wetu, wajumbe wetu, tukaweza kuwafikishia wale wenye uhitaji. Umeona? Lakini season ya pili ambayo ilifanyika mwaka jana ilileta mwamko mwingine tena, kwa sababu ya nguvu ambayo ilipatikana na nia na hamu na shauku ya wale watu ambao walikosa last time katika season ya kwanza. Watu waliweza kuja kwa wingi, lakini sivyo vile vile katika target yetu, kwa sababu tayari tulikuwa tunategemea kwamba pengine itakuwa zaidi ya zaidi. Lakini tuna moyo mkubwa sana na furaha kwa kuona media zinatusupport. Tunawashukuru sana waandishi wa habari na vile vile wananchi wapenda burudani wametusupport kiukweli. Kwa hiyo hatukufa moyo, tukaona kwamba mambo yameongezeka, watu walizidi zaidi tofauti na tulivyokuwa tumeanza. Kwa hivyo this time tuna expect more, tunategemea makubwa zaidi. Tunapotegemea makubwa na imani kuna watu ambao wanatamani kuona wachezaji wengine kutoka nchi tofauti tofauti wakubwa duniani kushiriki katika charity yetu, katika foundation yetu, katika mechi yetu, katika kazi ambazo tunazifanya na imani. Kwa hivyo watu watakapokuwa wanatupa sisi moyo, wanatupa na nguvu zaidi ya kuweza ku work hard na kuweza kuwakaribisha watu kuja kuenjoy na kuangalia soka. Kuna mimi binafsi zamani nilikuwa nampenda sana Ronaldo, yule Ronaldo mwenyewe original one wa kwanza, Ronaldo wa kwanza. Nilikuwa nampenda sana akiwa amenyoa ameweka kile kinani chake hapa. Nilikuwa natamani sana nimuone, japokuwa sijamuona mpaka leo, lakini huwezi jua, maybe nitakwenda kucheza naye mpira baadaye, huwezi jua. Umeelewa? Kwa hivyo chochote kinawezekana. Pengine hata wewe kuna mchezaji ambaye ulikuwa unapenda kumuona, maybe sisi SAMAKIBA tunaweza tukakuletea siku hiyo, ukawa surprise kwamba huyu mchezaji nilikuwa nampendaga sana wakati niko mdogo au kipindi fulani. Umeelewa? Kwa hivyo tunaomba sana watu waweze kuja kwa wingi, watu waweze kuja kwa wingi kwa sababu ni burudani. Burudani, na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa, tumeenda kitofauti zaidi na ilivyokuwa mwanzo. Kuna mabadiliko, naweza kusema labda kuna burudani zitaongezeka. Kuna burudani zitaongezeka kwa sababu kwa bahati, siwezi kusema kwa bahati mbaya au nzuri, imekuwa ikitukutia mwezi wa Ramadhani. Umeelewa? SAMAKIBA Foundation mfuate, miaka yote miwili iliyopita ilikuwa ikitukutia mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo tulikuwa tunacheza mpira wakati tumefunga. Yaani tunasaumu. Waliokuwa wanatutesa ni wale Christian ambao hawafungi, na kuna Waislamu wengine ambao walikuwa hawafungi kama SAMATTA. Umeona bwana? Ndio maana akawa anatufunga kila siku mechi. Sisi TEAMKIBA tulikuwa tunafungwa, tumefungwa misimu miwili. Kiukweli inaniuma. Lakini this time nawaahidi Team Kiba, Timu Samatta wanakaa this time, siwezi kusema sana, ila kiukweli ningependa kuona watu wanakuja kwa wingi kwa sababu ni burudani tu ambayo itakayokuwepo na watu wana enjoy mpira. Kuna wakati tumemaliza mechi iliyopita, nilisikia watu wakizungumza wakasema, hey, unajua huku ndo tuna enjoy mpira ule wenyewe. Nikasikia watu wakisema sema, nikaambia kwa sababu gani? Sijui kwa sababu gani. Sasa sijui katika ligi wanapigana miba, hata sielewi. Mbona huku wachezaji wanacheza vizuri sana? Nikaambia hayo maneno. Huku Samakiba tunahakikisha kila mtu anapata burudani, kuna yale mambo ya Jogo Bonito. Jogo Bonito it means kwamba enjoy na mpira unauchezea vizuri. Yaani unakuwa free. Nakumbuka kocha Ed alisema hivyo. Kwa hivyo this time kuna mabadiliko mengi na msishangae tukawaletea wachezaji wakubwa, na vile vile tukawafanyia vitu vingine na burudani zikawepo kwa sababu tutakuwa tuko na free time katika free yetu. Tutakuwa tumeshamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni hayo tu. Mimi sina mengi ya kusema. Nitakachokuwa tunawahakikishia watu ni kwamba ni burudani itakuwepo na mabadiliko yapo. Na vile vile tutawashukuru tena Vunja Bei kwa kuweza kutufanyia hili swala, na sisi tutawasupport 100%. Na I hope Watanzania wameona nia yenu kwa sababu mnafanya kazi kijamii, nyinyi ni wanajamii na mnahudumia jamii. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi sana, jambo la msingi sana. Kwa hivyo Watanzania naona mmewasikia na labda mwaelezee wapi jezi zitapatikana ili watu waweze kusupport. Before tuliweza kutoa email na namba ya kama mtu anataka kutoa mchango wake katika foundation ili sisi tuweze kusambaza kwa watu ambao watakaohitaji, lakini mimi tukaona kwamba itakuwa ni mlolongo sana na usumbufu mwingi. Wengine wanaweza wakahack namba, wakahack email, kwa hivyo wanaweza kuwa wametuma pesa alafu zikapotea zisitufikie. Lakini unaweza ukanunua jezi, unaweza ukanunua jezi, ukamnunulia mtu jezi, zitatufikia pesa. Hiyo ni nadhani imeeleweka. Nashukuru sana Asas, nashukuru Bin Slum, Silent Ocean kwa kutukumbatia, lakini vile vile tunawakaribisha makampuni yote kama wanataka kujiunga na sisi katika hii event yetu, katika charity yetu, katika foundation ambayo tunaifanya. Mnakaribishwa sana, mnakaribishwa sana. Mimi sina zaidi, asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Nashukuru sana.
Main shoot.
Zinavyopendeza.